Taarifa mpya kuhusu Humphrey Polepole yamtoa Machozi Godbless Lema. Kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel yetu ya Mseto Media. Wewe ambaye bado, ni kusii ubonyeze maneno mekundu subscribe sasa, kisha alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu. Oktoba 6, 2025, taarifa zilisambaa nchi nzima kwamba alikuwa balozi wa Cuba Humphrey Polepole na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, lakini pia mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, ametekwa nyumbani kwake alipokuwa anaishi Ununio jijini Dar es Salaam, ambapo taarifa zilidai kwamba Humphrey Polepole ametekwa na watu wasiojulikana kwa kutumia nguvu, kwani walikata fensi za nyumba yake, wakavunja geti na milango na kumchukua kwa nguvu, huku wakiacha damu nyingi zikitapakaa kwenye nyumba hiyo. Kufuatia tukio la kupotea kwa Humphrey Polepole, jeshi la polisi lilitoa taarifa kwamba bado nalo linamsubiri aweze kufika kituoni hapo ambapo lilimuita kwa ajili ya mahojiano juu ya tuhuma alizokuwa anazitoa. Hivyo jeshi la polisi nalo lilikiri kwamba linasikia taarifa za kutekwa kwake kama watu wengine. Ikumbukwe Humphrey Polepole alikuwa ni katibu mwenezi wa mafunzo na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kutekwa kwake kumewagusa watu wengi mpaka wale ambao walikuwa ni wahasimu, yaani wapinzani wakubwa. Ikumbukwe Godbless Lema ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenye itikadi kali wa muda mrefu, ambaye ana misimamo mizito na ni mpinzani mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pamoja na hayo, Lema ameonyesha kuguswa sana na kutekwa ama kupotea kwa Humphrey Polepole, tofauti na vile wengi walivyodhani kwamba huenda wapinzani wangefurahia kipindi ambapo watu waliokuwa upande wa CCM wanapopata matatizo. Godbless Lema alianza kwa kuposti picha ya Humphrey Polepole siku hiyo hiyo ya Oktoba 6, 2025, ambapo taarifa za kutekwa kwa Humphrey ndio zilitoka, na akaandika: "Nyewe watu wabaya na wakatili, msijaribu kumuua Humphrey Polepole. Chukueni hili onyo very serious. Najua mnapima upepo, msijaribu, msijaribu. Tunalia kama taifa kuona mmoja wetu akitoweka bila maelezo. Humphrey ana haki ya kuwa salama na kuishi bila mateso, msijaribu." Lakini tarehe 7 Oktoba, Godbless Lema akarudi na kuposti picha ya Humphrey akiwa amevaa viatu ambavyo kwenye video ya nyumba aliyochukuliwa vilikuwa vinaonekana kule ndani. Akaunganisha na kusema yes, pale ni kweli alikuwa anaishi Humphrey Polepole. Kwa wale watu ambao walikuwa wanasema Humphrey Polepole alikuwa anasemekana yuko nje, je, katekwa vipi? Lakini kwenye video ambayo ilikuwa inachukuliwa pale ndani ikionyesha damu, kuna viatu vyeupe vilikuwa vinaonekana. Hivyo Lema akaposti picha ya viatu vile na akaposti na picha ya Humphrey Polepole nyingine akiwa amevaa viatu vile, na kisha kuunganisha ili kuaminisha watu kwamba ni kweli Polepole alikuwa akiishi pale. Lakini Oktoba 8, 2025, yaani leo, Lema amerudi na kuposti tena picha ya Humphrey Polepole na kuandika maneno yanayogusa sana, maneno ya kimungu, maneno yanaonyesha uchungu na majonzi. Godbless Lema ameandika, "My love language is praying for you without you knowing," akimaanisha lugha pekee kwangu ni kukuombea bila wewe kujua, kitu ambacho kimewagusa sana Watanzania wengi, kwani wengi wanaamini kwamba siasa ni kama uadui. Hawa walikuwa ni mahasimu na wapinzani wakubwa. Tunakumbuka kipindi Polepole akiwa CCM alikuwa akimsema sana Lema na kumtupia maneno, lakini Lema alikuwa akijibu naye kumsema Polepole na chama chake. Lakini leo Polepole amepata tatizo na Lema anaonyesha majonzi na kuguswa, akitoa machozi yake kwa kutekwa kwa Polepole. Hii ni taarifa ambayo nimesema nikuletee, ikionyesha utu Utanzania na umoja wa Tanzania, wakiweka pembeni siasa, wakiweka pembeni itikadi za vyama na kuwa moja pale mmoja anapopata matatizo. Sisi kama Tanzania wote tunaendelea kumwombea Humphrey Polepole apatikane na arudi akiwa salama Kama ukweli ametekwa kama inavyodaiwa. Kwa lolote, nayo unaweza ukacha comment yako yote hapo chini kuhusiana na haya yanayoendelea. Hii ni Mseto Media, usikae mbali na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.